With Touch, mmoja kati ya wasanii ambao pia wamekuja kumsupport mshikaji wake ni pamoja na YJ. YJ, inakuwaje bro?
Fresh inakuwaje?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Leo najua utakuwa na vibe kubwa sana. Najua Touch ni mshikaji wako. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao pia umepata nafasi ya kuja kuperform siku ya leo. So far, tuambie kuhusiana na ushikaji wako wewe na Mr. T Touch.
Ushikaji wetu ni mkubwa sana, tumekuwa kama ni familia, ni ndugu, kwa sababu tumeanza kufanya kazi ni muda mrefu sana. Sasa hivi nafika at least nimefika miaka kama 6 nafika tukiwa tunaanza kufanya kazi mimi na Mr. T-Touch.
Okay.
Kwa hiyo kuna undugu mkubwa sana. Kwa hiyo unajua mnaweza kufanya biashara, mwisho wa siku mnakuwa kama wote familia moja.
Okay.
Yeah.
Umefanya ngoma ngapi na Touch so far mpaka sasa hivi?
Ngoma zinafika 7 na mpaka sasa hivi nina project nazo nyingine zinafika 10 jumla.
Okay.
Zinafika project 10.
Sawa. Juzi kati tumekuona kwenye baadhi ya clip ambazo pia zimetrend sana kwenye mitandao, ukionekana studio huko na Jaiva. Kuna project yoyote ambayo pia sasa hivi unafanya na Jaiva na clip nyingi nyingi na baadhi ya wasanii wengine wengine? Sasa hivi utakuja na mapiano au?
Msipofahamu kwa sababu ya kitu kimoja tu, na project ambayo ya IP yangu ambayo nataka kuachia sasa hivi ina wasanii wengi tofauti tofauti, ina wasanii wa Tanzania na nje ya Tanzania. Pia kuna wakina Jaiva, kuna wakina Tommy, kuna wengi sana ambao wasanii wapo. Kwa hiyo ndio nipo kwa ajili ya kutayarisha EP yangu ili mradi uweze kukaa sawa kuweza kuiachia.
Okay.
Kwa ndio maana naona vurugu zote zinaendelea. Yeah.
Okay, sawa. Unasafiri sana na kuona sometimes uko China, nchi zingine tofauti tofauti. Kule ni biashara ama ni mziki wako tu ambao pia unaofanya?
Nje ya mziki na biashara zangu binafsi. Kwa hiyo mziki sitegemei sana, nategemea pia biashara zangu. Kwa sometime katika kazi zangu ninazozifanya ambazo za kusafiri kwenda nje, kwenda huku na kule, najitafutia riziki, kuweka katika maduka yangu hapa na pale, ili mradi mambo yaweze kwenda sawa. Unajua mkono lazima kikapofika asubuhi lazima upate kula. Kwa hiyo sometime ukiwa huna kazi ya kufanya unategemea mziki peke yake, hauwezi kusogea. Kwa ndio maana hata wanamuziki wengine wenzangu wote wana maduka yao, wana mambo yao wanafanya, kipato kinaingia hivi na hivi. Kwa hiyo lazima nami nijipange pia, ninapokuwa natoka naweka hivi sawa, naweka hapa sawa, ili mradi mambo yaweze kwenda sawa.
Okay.
Yeah.
Feedback ya mziki wako ukoje? Labda kuna namna ambavyo unaupush kule nje ya nchi?
Na push kwa vile ninavyoweza, kwa sababu nakutana na wadau wengi, nakutana na watu wengi, kwa hiyo wote wanazidi kunisapoti na kuomba msaada hapa na pale, ili mradi kuweza kufika mbali zaidi. Unajua mziki unapokuwa unakuwa na nia na jitihada, ndio unapokuwa unafanya kazi vizuri zaidi. Kwa hiyo jitihada ninayo na nguvu nayo na nia nayo. Kwa hiyo ndio maana nazidi kuwekeza nguvu kusogeza mziki wangu.
Una kolabo nyingi sana na baadhi ya wasanii hapa kibongo bongo. Una kolabo na Billnass nakumbuka. Umefanya ngoma pia na Dully Sykes I think kama sijakosea. Umefanya na Baba Levo. Kuna namna ambavyo baadhi ya mastaa ambao unafanya nao ngoma, maybe ukitaka kufanya nao video, kuna namna ambavyo wanakudisappoint labda kutokea labda location na nini na vitu kama hivyo.
Sijawahi kuona, lakini msanii ambaye alikuwa alinisumbua ni Baba Levo tu peke yake. Lakini wasanii wengi nilikuwa nikifanya nao kwa one time. Maana nikimpigia simu anakuja, tunafanya kazi tunamaliza. Nimefanya na Nay wa Mitego, Stamina, nimefanya nao kazi lakini hawakunisumbua pia. Maana nilihisi itakuwa kuna usumbufu katikati. Lakini nashukuru katika watu ambao hawakunifanyia usumbufu. Nimekaa nao mpaka muda umefika, Nskana kaja kashuti kamaliza. Wamefanya kitu kizuri sana ambacho sikutegemea. Unajua wasanii wakubwa wengi wanazungumza kwamba wana usumbufu hapa na pale, lakini wao hawakunisumbua. Tumefanya kazi vizuri kabisa. Tumefanya kazi na Dully, tumefanya kazi na Jinako pia hakunisumbua. Kwa hiyo wasanii wamezidi kuonyesha support kubwa na wanaonyesha kitu kizuri, na mimi napata nguvu ya kuweza kufanya kazi nyingine.
Baba Levo alikuzingua kwenye sehemu gani?
Wakati tutaka tufanye video, yeye alikuwa yuko kasino. Kwa hiyo alipokuwa kasino kwa sisi alisema tuweze kufanya video mpaka tumpate Baba Levo. Kwa hiyo tukaenda, mimi nikambembeleza, Tachi akambembeleza, ndio tukaweza tukampata Baba Levo.
Okay.
Yeah.
Kwenye mziki wako, Touch ana nafasi gani kwenye mziki wako, tukiachana kwamba labda huwa mna rekodi nyuma ya mziki, labda kuna maisha ambayo pia mnasapotiana?
Maisha ya kusapotiana hapo, kwa sababu nimekwambia before nyuma kwamba Tachi ni kama moja ya familia yangu. Kwa sababu nyumbani anakuja na mimi naenda kwake, najua familia yake na yeye anajua familia yangu. Kwa hiyo kuna ufamilia mkubwa sana kwenye kufanya kazi. Na pia ninapokuwa nafanya naye kazi, Nakuwa na enjoy sana kwa sababu ni brother, alafu tunafanya kitu kikubwa na anaonyesha support kubwa ambayo mimi mwenyewe sijawahi kutegemea.
Una ngoma na Chino sio eh?
Ngoma na Chino nishafanya ni muda.
Ah, muda mrefu.
Lakini sasa hivi naachia project zangu mwenyewe. Chino nimefanya naye nyuma kwamba inaitwa Tunafaidi, lakini sasa hivi tumekuja na project yangu mwenyewe mimi kama mimi, alafu nakuja na dondosha mawe mengine.
Okay. Okay.
Umezungumzia swala la EP ambao unaweza ukaiachia hivi karibuni. Labda kwenye hiyo EP kuna ngoma ngapi labda unaweza kutudodosea, lakini pia ni wasanii wangapi ambao umewashirikisha wa ndani ya Tanzania?
EP nzima wasanii, nyimbo zote nimeshirikisha wasanii, na wasanii wa Tanzania wako wasanii 6, nje ya nchi wako wasanii 2.
EP yote ina ngoma ngapi?
Ngoma 8. Nyimbo na nyimbo 8 na EP imesimama na collab za kushiba wote wasanii wa sasa hivi.
Inatoka lini?
Very soon ndo tuko kwenye matayarisho kwa kumalizia ngoma.
Sasa kwenye ngoma 8 hapo, ngoma 2 ambazo zimeshirikisha wasanii wa nje, kuna namna sasa hivi kama game inaanza kubadilika, naona wasanii wengi wanajaribu kurelate mziki kugeuza lugha ya Kiingereza ili kuwa ni international.
Ndio.
Utamwona Harmonize anafanya hivyo, hata ngoma mpya imetoka. Pengine kwa YJ Kiboko labda naye anaifikiria kwamba au na mimi mziki wangu niupeleke ki international, yeye anapiga Kiingereza sasa hivi.
Ni kitu kizuri sana umezungumza, na pia najitahidi kufanya kitu kama hicho, na pia chengine kwamba katika nyimbo moja ipo nimefanya kitu kama hicho. Kwa hiyo tusubiri tukae mkao wa kula, very soon tutapata kitu kizuri.
Kiingereza. Nimekuona studio na Aba au kuna Tommy Flavour kwenye EP au
EP hiyo. EP sababu ina wasanii wengi wa sasa hivi ambao wameshiba, ambao nikisema na release kila mtu atafurahi. Sio sijafanya kitu kibovu. Yaani sinaga mimi muziki mbovu, muziki wangu mkubwa. Inachelewa kidogo lakini itafika.
Haiathiri hii lakini kuingiza vizungu vizungu ya.
Haijasiri kwa sababu nashukuru Mungu. Sitegemei muziki peke yake, nategemea na mambo yangu. Kwa maana sitegemei kama nimekosa huku, huku nitakosa, pana. Kwa huku nakula, ikitokea huku napo pia nitakula. Kwa hiyo taratibu taratibu.
Msanii gani unamshauri ajiunge na wewe kwenye mazoezi? Juzi tumetoka kutuambia hapa bana, tunakula vizuri, bado muda wa kupumzika, lakini mazoezi muhimu.
Anayeweza kujiunga na mimi wakina Peter Msecho nini wote waweze kujiunga kwa sababu mabraza. Kwa hiyo nilikuwa naelekea pabaya, nilikuwa kile nikikaa na hema vibaya nini napumua vibaya, lakini nikaona dawa nzuri ni mazoezi. Mazoezi ni kitu kizuri sana, kinaongeza afya na pia kinapunguza mafuta nini. Kwa hiyo najitahidi kwenda kasi.
Tukache YJ ukaenjoy my brother.
Asante sana, nawapenda sana, naombeni mzidi kuniombea Mungu.
Saluti sana.
Asante.
E bwana, mimi naitwa Madebe Lidai almaarufu Nabii Mswahili, na kwa sasa unatazama Msasa Online. Kokote ulipo, switch on Msasa Online kwa matukio mazuri, habari zenye mantiki, vitu vyenye tija, ila usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Bwana, mwanaume yeyote atakayelinga na gari la baba yake au mama yake mzazi, inatakiwa tuheshimu wanaume wenye basikeli zetu wenyewe. Msasa ni kisasa zaidi. Asante sana.